Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali itahakikisha kuwepo kwa sera na sheria madhubuti zitakazohakikisha utekelezaji wa mipango ya nchi kwa ufanisi na kukidhi matarajio ili kuongeza kasi katika kudhibiti athari za magonjwa adimu. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo leo kupitia hotuba yake iliyosomwa na Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, katika maadhimisho ya Siku ya Magonjwa Adimu Duniani iliyofanyika katika hoteli ya Golden Tulip uwanja wa ndege jijini Zanzibar.
Tutahakikisha tuna sera na sheria madhubuti zitakazorahisisha kutekeleza mipango yetu kwa ufanisi na tunakidhi matarajio yetu. Nachukua nafasi hii kuwahakikishia wananchi kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 itahakikisha inaweka kipaumbele na umuhimu unaostahiki katika kupambana na kuyashughulikia magonjwa adimu pamoja na kuwapatia huduma bora wagonjwa wanaosumbuliwa na maradhi hayo.
Aidha, Mheshimiwa Rais ameeleza njia bora za kuwahudumia watu wanaosumbuliwa na magonjwa adimu.
Miongoni mwa njia bora za kuwasaidia wagonjwa ni kuwapa elimu na huduma bora ya afya kwa wakati mwafaka. Tuhakikishe tunajenga mshikamano wa kidugu ndani ya jamii tunazoishi ili wagonjwa tunaowauguza waishi kwa matumaini na kila itakavyowezekana wawe na furaha.
Naye Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui amesema kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu watahakikisha hatua za pamoja zinachukuliwa ili kuweka mazingira bora kwa watu wanaoishi na magonjwa adimu, zikiwemo shule na vituo maalum vya afya vitakavyowapatia huduma zote muhimu na makazi.
Na tutafanya kazi pamoja kuona watoto na vijana wenye maradhi adimu, tunafanya kazi pamoja baina ya Wizara ya Elimu na Wizara ya Afya kuhandle hali hii, wasipate shida, wasipate tabu, na wapate elimu, wapate matibabu kwa njia rahisi na uhakika.
Kwa niaba ya watabibu, wahusika na watu wanaosumbuliwa na magonjwa adimu, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA, Dr. Sanaa Saidi Suleiman, pamoja na mwanzilishi wa taasisi ya magonjwa adimu ya Ali Kimara Rare Disease Foundation, Bi Sharifa Mbarak, wameeleza changamoto mbalimbali katika kuhudumia sekta hiyo ambazo ni pamoja na kukosekana kwa elimu ya kutosha, ukosefu wa wataalamu, vifaa tiba, ughali wa vipimo na jamii kuhusisha baadhi ya magonjwa adimu na masuala ya itikadi na mila potofu, hali inayodhoofisha na kuzorotesha juhudi za kutafuta tiba wakati mwafaka na kwa kutumia njia sahihi.
Bado hatuna vipimo hivi vikubwa ana na vipimo vingine mbalimbali ambavyo vinahitajika kwa wagonjwa kama hawa.
Na ukosefu wa pulmonologists, madaktari wenye specialist wa mapafu Tanzania. Kwa hiyo tunaiomba pia serikali yetu iangalie hicho kitu.
Viongozi mbalimbali wakiwemo wakurugenzi, watendaji, madaktari bingwa sambamba na mkuu wa wilaya mjini Unguja ndugu Simai Msaraka, katibu mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Bwana Ali Khamis Juma, viongozi kutoka taasisi ya vinasaba vya binadamu Tanzania, wanafunzi walioimba wimbo maalum kutoka skuli ya sekondari Ukongoroni, wafadhili wa huduma za afya na matibabu kutoka ndani na nje ya nchi na baadhi ya watu wanaoishi na magonjwa adimu walihudhuria katika maadhimisho hayo yaliyobeba kauli mbiu ya usawa kwa watu wanaoishi na magonjwa adimu. Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.